Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulinda. Kwa nini? Huko ndiko zitokazo chemichemi za nini? Chemichemi za uzima. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Yesu Kristo Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo aliyomtuma. Anasema uzima wa milele ndio uko wapi? Uzima wa milele wakujue, wakuelewe. Bila ufahamu huwezi kumwelewa Mungu. Zamani tukitumia zile TV za antena, ilikuwa tunalengeshea, inategemea mtu anavyojitahidi. Unaweka mlingoti mrefu kwenda juu ili upate nini? Picha. Lakini ikiyumba tu unasikia inalia shh, shh. Sema rudisha hivi. Shh. Nyie si mnajua haya mambo nyie? Si mshangilie Yesu napojitahidi kukuambia. Sema amina kama unanielewa. Sasa ile TV lengo lake wewe hutaki ile shh, utaki yale mawimbi, zile nyota nyota shh, sisi tunataka picha. Sasa adui anapoharibu ndio nabakiwa hiyo shh, shh. Kwa hiyo anachofanya shetani, hahangaiki na mali yako, hahangaiki na vipawa ulivyo navyo. Ndio maana unaona mtu anaombea mtu bado ana vipawa lakini ni mzinzi. Hujawahi kuona hiyo? Bado ni mwongo, hujaona hiyo? Shetani anachohangaika ili hivyo vitu vije kuporomoka, yeye anahakisha anatikisa ile dish. Anahakisha anaondoa kitu kinachoitwa nini? Ufahamu. Anaondoa kwenye ile frequency yake, anaondoa kwenye ule mwelekeo wake. Akishaondoa tu pap, yule mtu anaanza kuyumba. Chochote anachofanya anaweza akafanya kwa uzoefu, kwa sababu alifundisha jana. Kama ni mhubiri aliombea watu wiki iliyopita kwa namna hii, kwa hiyo anataka aombee tena kwa namna hiyo, Mungu atokeze. Kumbe Mungu ni tajiri, Mungu ni mkuu, Mungu ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kwenda juu na chini. Haleluya. Na kwa sababu network zako zimeibiwa za ufahamu, unabaki usema nilifanyaga kipi Mungu akatokezea? Ukakumbuka aliniongozaga kwa kitu. Kama ni maji utawanywesha mpaka. Mimi sisemi maji ni mabaya au mafuta, lakini imekuwa ufunuo Januari to December. Yaani Mungu huyu ameishiwa na maarifa, amebaki ni maji tu na mafuta. Maji tu na mafuta. Wewe wanyweshe watu maji yanaenda tumboni, hayaendi rohoni. Lakini yenye neno la Mungu linakwenda straight rohoni. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo shetani anachotafuta kwa wana wa Mungu ni nini? Anachotafuta aibe ufahamu. Akishaiba ule ufahamu, basi utafanya kama ni kazi ya Mungu kwa uzoefu. Hakuna tena mwingiliano. Kwa nini? Shetani amevuruga njia ya Mungu.